Janga la moto ambalo limeathiri majengo na misitu na maeneo mengine ya mji nchini Marekani linatokana na mchanganyiko wa sababu za kibinadamu na asilia. Marekani imekuwa na mabadiliko ya hali ya hewa na hali ya kiuchumi ambayo imeongeza hatari ya moto kutokea na kuenea kwa haraka. Hapa chini ni baadhi ya sababu kuu zinazochangia janga la moto nchini Marekani. Moja. Mabadiliko ya tabia nchi, joto kali. Mabadiliko ya tabia nchi yanayoshuhudiwa duniani yanapelekea joto kali ambalo linachangia ukame na hali ya hewa isiyo ya kawaida. Ukame unafanya miti na majani kuwa rahisi kushika moto. Muda mrefu wa joto kali pia na kukuza kueneza kwa moto haraka zaidi, hasa kwenye maeneo ya misitu. Vimbunga na dhoruba za upepo. Hali ya hewa inayobadilika inaweza kuleta vimbunga na dhoruba za upepo zinazoshika moto na kueneza moto katika maeneo makubwa. Mbili. Moto wa misitu. Ujenzi katika maeneo ya hatari, ujenzi wa miji na makazi katika maeneo ya misitu, maeneo yanayohatarisha moto, imeongeza hatari ya moto kushika na kuharibu majengo na miundombinu. Wakati moto unapozuka kwenye maeneo ya misitu, unapoama unaweza kuathiri miji na maeneo ya kibiashara. Moto wa misitu unasababishwa na shughuli za kibinadamu, shughuli za kilimo, ujenzi na usafiri zinaweza kusababisha moto, hasa unaposhughulikia vifaa vya joto au kwa kuachia mkaa ya moto au sigara zinazozimwa kwenye maeneo ya wazi. Tatu, matumizi mabaya ya teknolojia, uharibifu wa miundombinu ya umeme. Katika baadhi ya majimbo, vyanzo vya moto vimekuwa ni hitilafu katika mifumo ya umeme. Mstari wa umeme ulioharibika au ulio na matatizo unaweza kutoa miale ya umeme inayosababisha moto ambao unaweza kueneza kwa kasi katika maeneo ya miji na misitu. Vifaa vya kisasa na makosa ya kibinadamu. Matumizi ya vifaa vya kisasa katika viwanda na maeneo ya kibiashara yanaweza kuwa na matatizo ya kiusalama na kusababisha ajali za moto. Nne. Radi na moto wa asili. Radi katika maeneo yenye hali ya hewa kavu, radi kutokea kwa mvua za dhoruba inaweza kusababisha moto kwenye maeneo ya misitu au nyasi. Hili ni jambo la asili ambalo huweza kuwa na athari kubwa ikiwa hali ya hewa ni kavu. Tano, shughuli za kiuchumi na kilimo. Kilimo na shughuli za ujenzi katika maeneo mengi ya Marekani, shughuli za kilimo na ujenzi zinazotumia zana zinazotengeneza joto kama vile mashine za kilimo zinaweza kusababisha moto. Hali ya joto na ukame hufanya maeneo kuwa rahisi kushika moto na madhara yake yanaweza kuwa makubwa ikiwa hali ya hewa ni kame. Sita, vitu vya kibinadamu. Makosa ya kibinadamu kama vile kutosimamia moto vizuri, kuzima moto kwa kuchelewa au kuanzisha shughuli za kibiashara bila kufuata miongozo ya usalama yanaweza kusababisha moto mkubwa. Katika baadhi ya matukio, moto unatokana na mishipa ya umeme, mishumaa au hata sigara ambazo hazikuchezewa vizuri. Saba, uharibifu wa misitu na kupungua kwa maeneo ya kijani ni sababu nyingine inayochangia moto kuenea kwa haraka. Miti inayokufa au michache ya kijani ni rahisi kushika moto na wakati huu unakuwa mgumu kuuzima moto. Vikwazo vya udhibiti katika baadhi ya maeneo, vikwazo vya kiutawala na ukosefu wa rasilimali za kutosha kuzuia moto husababisha ugumu katika kudhibiti moto unapozuka. Nane, matukio ya dhihirisho la moto. Moto mkubwa unaweza kuwa na nguvu za kuvuta hewa ya moto kutoka ardhini na kusababisha hali ya moto mkubwa na upepo mkali. Hali hiyo hufanya moto kuenea kwa haraka na kuathiri miji, misitu na maeneo ya kijamii. Marekani imekutana na changamoto kubwa ya udhibiti wa moto, hasa katika majimbo yanayokumbwa na misimu ya joto mikubwa kama California, Washington. Moto wa misitu ni tatizo linaloshughulikiwa na mashirika ya serikali na yasiyo ya kiserikali, lakini bado kuna uhitaji mkubwa wa juhudi zaidi za kuzuia na kudhibiti moto. Kuzuia majanga ya moto katika nchi za Afrika ambako changamoto za miundombinu, elimu na rasilimali zinaweza kuathiri juhudi za kuzuia moto kuweza kufanikishwa kwa kuzuia hatua mbalimbali zikiwemo: moja, elimu na uhamasishaji, kufundisha jamii umuhimu wa kuzuia moto na mbinu bora za kudhibiti hatari, kuendesha kampeni za kuhamasisha kuhusu jinsi moto unavyoanza.
Na hatua za kuchukua wakati wa dharura, kufundisha watoto mashuleni na jamii kwa ujumla kuhusu usalama wa moto. Mbili, kuweka sheria na kanuni kali, kutunga sheria za usalama wa moto kama vile udhibiti wa uvutaji sigara kwenye maeneo hatari na matumizi salama ya vifaa vya umeme, kusimamia utekelezaji wa kanuni za ujenzi kama kuweka njia za dharura, vizima moto na vifaa vya kutambua moto. Tatu, kuimarisha miundombinu ya kuzuia moto, kujenga na kuimarisha vituo vya zimamoto na kuwapa mafunzo mara kwa mara watendaji wa kikosi cha zimamoto, kuhakikisha upatikanaji wa maji ya kutosha kwenye maeneo ya miji na vijijini, kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kwenye majengo ya umma na ya binafsi ili kuhakikisha yanakidhi vigezo vya usalama wa moto. Nne, kuweka miundombinu ya tahadhari, kutumia teknolojia kama vifaa vya kutambua moshi na moto mapema, kuzalisha namba za dharura zikiwawezesha kupatikana kwa urahisi na huduma za haraka za kuripoti moto, kuandaa mazoezi ya dharura mara kwa mara kwenye jamii na mashirika. Tano, udhibiti wa moto wa misitu na uoto wa asili, kuweka mipango ya kudhibiti moto wa misitu kama vile kuunda njia za moto na kusimamia shughuli za kilimo za uchomaji, kuhamasisha matumizi ya mbinu za kisasa mbadala za kuchoma mashamba, kushirikiana na taasisi za mazingira ili kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaweza kusababisha ongezeko la moto. Sita, usimamizi wa nishati salama, kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala baada ya kuni na mkaa ambavyo mara nyingi husababisha moto usiodhibitika, kuhakikisha usalama wa mitandao ya umeme ili kuepuka hitilafu zinazoweza kusababisha moto. Saba, kushiriki na nchi nyingine za Afrika na mashirika ya kimataifa katika kubadilishana maarifa na teknolojia za kuzuia na kupambana na moto. Kushiriki na jamii katika mipango ya maafa na usalama wa moto kwa njia ya shirikishi. Kwa kuchukua hatua hizi kwa umoja, inaweza kupunguza matukio ya moto na athari zake kwa jamii na uchumi wa nchi za Afrika.